Serikali imedaiwa kuwa haijawatumia kikamilifu waandishi wa habari katika kuvitangaza vituo vya asili vya utalii vilivyopo nchini, hali inayosababisha vituo hivyo kushindwa kuchangia pato la taifa. Kwa sasa vituo vingi vinavyotambulika ndani na nje ya nchi ni vile vya hifadhi ambavyo serikali imekuwa ikivitangaza, lakini vituo vya asili wakiwemo ndege, wanyama, milima na maporomoko ya maji vimeachwa kwa wanavijiji wanaozunguka vituo hivyo. Amina Saidi kutoka mkoani Mbeya anatutaarifu zaidi.
Maporomoko ya maji Kaporogwe yenye urefu wa mita 48 yaliyopo katika kata ya Kisondela wilayani Rungwe ni miongoni mwa vivutio vya utalii vilivyotelekezwa licha ya kuwa na mandhari inayoweza kuboreshwa na kuongeza pato la taifa kupitia utalii. Wanahabari wa mkoa wa Mbeya wametembelea kivutio hiki kwa lengo la kujifunza.
Na washauri na kuwaasa halmashauri ya wilaya Rungwe wajaribu kutangaza vitu kama hivi, sababu watu hawajui kama vipo.
Kwa kweli waandishi wa habari katika safari yetu hii tumejifunza mambo mengi sana, kwamba kumbe wilaya ya Rungwe ina vivutio ambavyo vinaweza vikawa ni sehemu ya utalii, lakini kivutio hiki kinaonekana ni sehemu ya kivutio ambacho kimekosa kuwa na usimamizi.
Kama vile ambavyo sisi wanahabari mkoa wa Mbeya tumeweza kujionea maporomoko kama haya. Wapo watu wengi ndani ya mkoa wa Mbeya wanasikia tu historia.
Kauli hizo za wanahabari zimekuja kutokana na maelezo ya mwangalizi wa kivutio hiki Stewart Mwampotwa kuwa kutokana na changamoto zilizopo ikiwemo ya ubovu wa barabara na ukosefu wa huduma za vyakula, vinywaji na hata vibanda vya kupumzikia, wengi wanaotembelea eneo hilo ni watalii wa nje, licha ya kiingilio cha watalii wa ndani kuwa kidogo.
Kabla yani wananchi walipogundua wakaamua kulima barabara ili kuboresha, ili wananchi watalii waangalie vizuri mpaka kule ndani.
Ni kutokana na hayo, serikali inashauriwa kuvitumia vyombo vya habari na hasa wanahabari waliopo wilayani katika kuvitangaza vivutio vyake ili kuongeza pato la utalii.
Na hata watalii kutoka nje, na nyie wenyewe kama mlivyokuja, si mngekwenda kula chips pale, mngeingiza hela kwetu.
Lakini miundombinu ya barabara bado imeonekana ni shida, kitu ambacho kinaweza kufanya wakashindwa kwa watalii kuja kutembelea vitu kama hivi.
Katika mahojiano na Star TV, afisa maliasili na utalii wa mkoa wa Mbeya Joseph Mtuyuyu amesema tayari mkoa umeunda kamati ya kuvitangaza vivutio vyake ambavyo vingi ni vya kipekee na kwamba wawekezaji wanaruhusiwa kuviboresha ili mradi wafuate taratibu.
Kuna vitu vingi vinavyoweza kujitokeza, lakini cha msingi ni zile taratibu zikifuatwa vizuri, pakaendelezwa, panafanya kazi vizuri, na hizo ndio tunataka tuzingatie ili tu kusije kukawa na changamoto nyingi katika kuboresha haya maeneo.
Maporomoko ya Kaporogwe ni moja ya vivutio vya utalii ambavyo unaweza kusema vimetelekezwa. Vimetelekezwa kwa sababu havijawekewa miundombinu mizuri ama miundombinu rafiki ya kuwezesha watalii kufika katika eneo hili na kufurahia. Amina Saidi, Star TV.